Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Wakati sisi tulivyocheza na Nsingizini, tulivyoshinda kule goli 3, wakati tumekuja hapo tulikuwa na mtaji wa magoli 3. Wakati hakuchezesha striker kipindi cha pili, tukajua kwamba tunalinda ushindi wetu. Lakini kumbe leo kaja na mfumo ule ule. Mechi ya leo ilikuwa tupate matokeo. Huwezi kucheza mechi ya leo bila striker, bila mshambuliaji. Hiyo kitu hakipo. Uko nyumbani unatafuta ushindi alafu unacheza bila mshambuliaji. Yaani katuzingua leo Tatu.
Hakuna na
Matatu katuzingua.
Muhindi, hamjaona chochote ambacho ni kibora amekifanya siku ya leo.
Hamna chochote nilichoona. Neo Maema performance yake ilikuwa ovyo kabisa. Baadaye kumtoa yeye anamtoa Morris Abraham. Yaani ametuzingua leo Tatu.
Lakini Elie Mpanzu ni kama amewakosesha ushindi, lakini lawama mmezitupa tu kwa kocha. Hamjaona nafasi ambazo amezikosa.
Sawa, unajua mchezaji kama mchezaji unaweza ukakosea. Sawa? Mpira unadunda bwana. Sawa? Kwa hiyo kama amekosea mimi siwezi mpelekea lawama. Mimi naangalia timu kwa ujumla, ndio naongelea mimi kwamba leo timu haikuperform vizuri, imecheza chini ya kiwango. Hiyo sio kiwango ambacho tunataka sisi Simba. Na tulivyocheza mechi za ligi na hata katika preliminary round tulisema kwamba Simba ina performance nzuri na waendeleze, lakini leo imekuwa vinginevyo. Ndio hiyo sisi hatutaki. Kama mtu unacheza vizuri, endeleza ule mwendeleo wa kucheza vizuri.
Muhindi, leo nimepoteza alama mkiwa nyumbani. Wapo wanaotupa lawama kwamba kocha hatoshi. Kwako wewe kwenye huu mchezo wa leo, nadhani kocha anastahili kuendelea au bado mnaona hawafai?
Mimi nasema leo ni mechi ya kwanza. Tusimhukumu kwa mechi ya kwanza. Sawa, ile mechi ya preliminary sawa alikosea, lakini nilisema alifanya vile tukajua kwamba anafanya mtaji. Tumpe muda hata mechi moja mbili. Kama anatuzingua basi aondoke.
Mechi mbili ni kama mtakuwa mmeshapoteza kuingia robo finali.
Sasa unajua leo makosa aliyofanya yeye mwenyewe anajua. Anaweza kajirekebisha. Kwa mfano hiyo tunayosema kwamba aanze na washambuliaji. Anaweza kajirekebisha. Kwa hiyo tumpe mechi hata moja au mbili tumuone, je, hayo malalamiko sisi washabiki na wanachama tunaompa, je, anajirekebisha? Na
Muhindi mlisema kwa Mkapa atoki mtu, lakini leo bao moja.
naona nichokoza.
Muhindi jibu, si ndio mnavyosemaga kwa Mkapa?
Sawa, lakini si nimekwambia jibu langu si nimekupa kwamba Matatu katuzingua, timu kwa ujumla imetuzingua, wachezaji wametuzingua leo.
Lirudie tena, hatujasikia. Au sio kwamba
Wamecheza chini ya ngoja nimalize sasa usongee. Wamecheza chini ya kiwango.
Wanacheza kama mi babu yao.
Sisi hatutaki timu icheze hivyo. Sisi tunataka timu wachezaji wapiganie nembo ya Simba. Wajue hiyo ni klabu kubwa. Ndio hicho kila siku sisi tunalilia.
Au dua lenu limewarudia?
Sisi hatujapiga dua.
Jana mmemwombea mtani mabaya, yeye kashinda, leo kimewaangukia.
Kashinda nani? Kashinda nani?
Yanga.
Wewe Rama asubuhi nimekwambia kashinda nani?
Zanzibar huko
Nani kashinda?
Yanga Muhindi.
Jana mechi ya jana ni sare. Ni sare ya 1-1.
Na ya kwenu leo.
Hiyo sisi ushindi wao hatuijui na hatuitambui.
Sasa Muhindi, turudi kwenye jambo lenu. Wapo watu wanamtupia lawama kwamba Yakubu Suleiman hatoshi kuwa kipa nambari 1 kwenye timu ya Simba. Kwako unaonaje?
Hapana, wanamkosea. Yakubu Suleiman ni kipa mzuri, tunamwamini na hamna. Unajua mwandishi, wakati yeye alikosea tulifungwa na timu ya taifa ya Tanzania ilifungwa. Wakati ilivyofungwa tulikuwa na mabeki ya Chabure, ndio walikuwa mabeki ambao alikuwa nao. Kwa hiyo tofauti iko hapo kati ya mabeki wetu na mabeki wa Chabure. Sawa bwana? Kwa hiyo mimi simlaumu Yakubu Chabure nyuma mwiko.
Wanaitwa Yanga. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo wewe bado unaona Yakubu anatosha?
Anafaa, anatufaa kabisa.
Sawa, Muhindi, leo mnalalamika sana. Kipi kifanyike ambacho mnatamani kifanyike hivi sasa ili muweze kuwa na furaha yenu irejee?
Kinachotakiwa kwamba ajirekebishe huyu meneja, Aone makosa aliyofanya leo. Tusimhukumu moja kwa moja kwamba aondoke, no. Tunamkosea.
Na mechi ya JKT
Inachotakiwa kwamba yeye ajirekebishe, afanye kitu ambacho kinaeleweka katika timu na atuletee matokeo, tutamwelewa. Lakini kama bado hajatuletea matokeo, basi aondoke. Ndio maana nakwambia tumpe mechi moja au angalau mbili.
Mnatoboa robo?
Robo tunaenda.
Eh?
Robo tunaenda. Yaani hiyo mechi moja au mbili. Bado tukifungwa usare, bado tunatoboa. Na huyu tutamwambia kwaheri matatu.
Kwa hiyo Muhindi hesabu zinaanza za calculator.
Hesabu za calculator vipi mechi ya kwanza leo? Waziri, leo mechi ya kwanza imetokaje mahesabu ya calculator?
Nini Muhindi?
Nyumbani.
Sawa, tumepoteza tukatai, tumekubali matokeo. Nimekuambia sababu za leo kufungwa.
Usitutie uoga, maana anayeongoza kundi ni huyu aliyotufunga leo.
Lakini kwa jinsi ambavyo amecheza, mna uwezo wa kwenda kupata matokeo nyumbani kwake?
Ndio tunapata, tunajiamini. Kupoteza mechi moja sio kwamba tumepoteza morali yote ya kufungwa mechi au kutoa sare.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.